Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema itakuwa ni vibaya ikiwa nchi yake itatuma silaha kwa Ukraine ambazo zinaweza kutumika kwa kurushwa kwa makombora ndani kabisa mwa Urusi. Kwa mujibu wa kansela huyo wa Ujerumani, amesema kwamba kitendo cha nchi za Magharibi, ikiwa ni pamoja na utawala uliopita wa Joe Biden wa Marekani pamoja na Uingereza, kuiruhusu Ukraine kurusha makombora hadi ndani kabisa mwa Urusi kumetengeneza changamoto kubwa na kwamba ni kutomaliza vita hivyo. Lakini kwa upande wake yeye amesema kwamba ni kosa kubwa kwa kuishambulia Urusi ndani ya ardhi yake. Kwa mujibu wa Olaf Scholz, anasema, nadhani ni makosa kwetu kupeleka silaha kwa Ukraine ambazo zina nguvu kubwa ya uharibifu kwa mashambulizi ndani ya Urusi. Nadhani hatua hasa ambayo haiwezi kufanywa, ikiwa ni jukumu la Ujerumani, hatuwezi kuruhusu kuishambulia kabisa Urusi ndani mwa ardhi yake. Tutahakikisha tutapeleka silaha ambazo wa Ukraine watazitumia kupambana na majeshi ya Urusi, kuwaondoa wanajeshi hao ndani ya ardhi yao, lakini si kupeleka makombora ya kuishambulia Urusi. Hili litakuwa ni mfano wa Ujerumani kushiriki katika vita vya kuishambulia Urusi. Kansela huyo alisema wakati wa mijadala ya uchaguzi na mpinzani wake mkuu Friedrich Merz kutoka kambi ya kihafidhina ya CSU au CDU. Hapo awali Scholz alipinga wazo la kuipatia Kiev makombora ya kusafiri ya Taurus ambayo yana umbali wa kilomita 500. Mkuu wa serikali ya Ujerumani amesema kuwa kutuma silaha hizo kuna hatari kubwa ya kuongezeka kwa mvutano kati ya NATO pamoja na Urusi. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Makubaliano ya Usalama ya Pamoja CSTO mwishoni mwa mwezi wa Novemba kwamba Moscow imesisitiza mara kwa mara kwamba matumizi ya silaha za masafa marefu za Magharibi katika ardhi ya Urusi itamaanisha kuhusika moja kwa moja kwa NATO katika mzozo huo. Na hili ndilo ambalo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz analizingatia kwa kiasi kikubwa. Amesema kwamba nyakati ambazo mataifa ya Magharibi yanapaswa kuangalia ni kuishambulia Urusi katika ardhi yake ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa litaongeza mzozo badala ya kupunguza mzozo. Hata hivyo, mataifa mbalimbali ya Magharibi yametuma silaha mpya wakati huu huko nchini Ukraine kwa ajili ya mapambano ya Ukraine dhidi ya Urusi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.